Personal, jina langu ni Mohamed Badru, kocha Badru, ni mwalimu wa Azam FC timu za vijana. Nipo kwa Azam kwa muda wa miaka 3 iliyopita nyuma. So nafikiria tunafanya kazi hii ya kusomesha kwa upande wa sports, sababu sports ni sehemu ya elimu, na nafikiria ujio wangu mimi hapa leo ni kuja kuhuisha au kuboresha au kuongea na viongozi na wakurugenzi na head coach, head teacher, vipi anaweza kuingiza sehemu hii ya michezo au sehemu hii ya mpira wa miguu, ndio mchezo mkubwa duniani unaopendwa. Na tukiangalia inawezekana ndani ya shule hii ni boarding, ina keep vijana ndani na ni wanaume watupu boys. Upo uwezekano katika watoto 200 pengine wakaipa watoto pengine 30 watakao kuwa wana kitu ndani ya mpira wa miguu, wana kitu kwenye sports, wakaweza kuboreshwa na kuwa bora, na ikawa ni sehemu ya investment, ikawa ni sehemu ya marketing ya shule hii kuweza kujulikana zaidi duniani na Tanzania kiujumla, ikatoa vijana watakokuwa bora zaidi.
Kwa ujio wako wewe hapa, unaona vijana wetu hapa wanaenda kuongeza kitu gani katika maisha yao ya kimichezo?
Nafikiria kwa leo moja nimekuja just ku boost brain zao, akili zao, kujua kama michezo ni sehemu ya maisha, mchezo ni sehemu ya elimu, waweze kubalance, waweze kuweka vitu vile vyote kwa pamoja, hujui kipi kitakachoweza kufaa kwenye maisha. Unaweza kusoma ukapata degree, master, PhDs, lakini vile uko nje unakwenda kupambana kazi unayohitaji ukawa hujaipata, lakini ukawa ulielewa kipaji chako mapema ukakifanyia kupitia kituo kikaboresha walimu watakaokuwa bora wa michezo, facilities zitakazokuwa nzuri za michezo, ndani yake ukatoa vijana watakaokuwa wana uwezo wa michezo na kufanikiwa maisha yao kupitia michezo, wakati wao ni education, kwa sababu wamesoma. Kwa maana ukaweza kubalance vitu vyote vile, na nafikiria inawezekana asilimia kubwa, sababu facilities na mazingira ya shule ni mazuri, sehemu ipo kubwa, so just ni kupanga structure nini kifanyike ili kuweza kuboresha zaidi shule hii kuwa bora kwa Tanzania na kwa dunia kiujumla.